Karibu katika kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa barabara, madaraja na uwanja wa ndege. Leo tuko mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji, ambapo tumeshuhudia utiaji saini wa mikataba miwili ya barabara ya Utete Nyamwage yenye urefu wa kilomita 33.7, vile vile na daraja la Mbambe lenye mita 81 pamoja na barabara unganishi za kilomita 3. Mgeni rasmi aliyoshuhudia utiaji saini wa mikataba hii miwili alikuwa ni Engineer Godfrey Kasekenya ambayo ni naibu waziri wa ujenzi wa uchukuzi, sekta ya ujenzi.
Samia analeta miundombinu huku ili nyinyi muimarike kiuchumi, na kiuchumi si kingine kama alivyosema mheshimiwa mbunge, mimi amenigusa sana. Tufanye kazi, tusome, halafu tuendelee. Serikali imeshatengeneza miundombinu, imeshawezesha, kazi ni kwetu. Hongera sana Mchengerwa, tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sisi tunaosimamia sekta ya uchukuzi kwa jinsi ambavyo miundombinu inaendelea kujengwa. Sitaki kusema Tanzania anafanya nini, tutakesha. Itoshe tu kusema Samia kwa kweli anaupiga mwingi, na mimi nasema hasa kwenye miundombinu yuko vizuri. Naomba niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika hafla ya utiaji saini mikataba miwili, mkataba wa ujenzi wa barabara ya Nyamwage hadi Utete yenye kilomita 33.7 na mkataba wa ujenzi la daraja la Mbambe lenye urefu wa mita 81 ikihusisha barabara unganishi za lami ambazo zitakuwa na urefu wa kilomita 3 kwa kiwango cha lami. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, madhumuni ya ujenzi wa barabara ya Nyamwage hadi Utete yenye urefu wa kilomita 33.7 na ujenzi wa daraja la Mbambe lenye urefu wa mita 81 ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Barabara hii hadi itakapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo abiria, mazao mbalimbali ya chakula, mazao ya biashara, mazao ya misitu na shughuli za kijamii kwa ujumla. Vile vile ujenzi wa daraja utakapokamilika utaondoa adha ya usafirishaji wa mizigo na abiria na kuongeza usalama kwa wote watakaotumia daraja hili. Aidha, kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali imeuweka katika ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere na uwepo wa mbuga ya Mwalimu Nyerere katika wilaya hii ya Rufiji, kukamilika kwa daraja la Mbambe kutawavutia wawekezaji kuja kuwekeza katika wilaya hii na pia kutawawezesha watalii kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu na nje ya nchi kuja kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika mbuga za Mwalimu Nyerere. Kadhalika, miradi hii miwili itasaidia kutengeneza ajira kwa wananchi na hasa wakati wa ujenzi. Ujenzi wa barabara ya Nyamwage hadi Utete utagharimu jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 419 laki tano na 37 shilingi 43 na senti 19. Hiyo ni bila VAT, chini ya kampuni ya China Railway Seventh Group Company Limited ya kutoka nchini China. Vile vile tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa daraja la Mbambe lenye urefu wa mita 81. Ujenzi wa daraja hili utaenda sambamba na ujenzi wa barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 3 kwa kiwango cha lami katika eneo la daraja. Daraja hili litajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 24 milioni 164 laki tisa na nne na shilingi 622 bila VAT, na itajengwa na kampuni ya Nyanza Roadworks Limited ambayo hii ni kampuni ya wazawa. Daraja litakuwa na njia mbili na upana wa mita 10.5 ambapo mita 7.7 tu zitatumika kwa ajili ya magari na mita 1.5 ni kwa ajili ya watembea kwa miguu.
Mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Rogatus Mativila alitoa taarifa fupi kuhusu mikataba hii miwili ya Utete Nyamwage pamoja na daraja la Mbambe na barabara zake unganishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu miradi hii miwili, nikianzia na mkataba wa ujenzi wa barabara ya Nyamwage hadi Utete yenye urefu wa kilomita 33.7 ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyamwage hadi Utete ni moja ya mikakati ya serikali ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Pwani, hususan katika wilaya ya Rufiji kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Barabara hii ni kiungo muhimu katika mkoa wa Pwani kwa barabara kutoka mjini Utete ambapo ni makao makuu ya wilaya ya Rufiji mpaka Nyamwage. Hivyo barabara hii ni moja kati ya mtandao wa barabara muhimu za mkoa wa Pwani ambayo inaunganisha mkoa huu na mikoa ya Lindi, Mtwara na Dar es Salaam, na kwa sababu pia itaunganisha mpaka Chalinze hapo mbeleni, basi itaunganisha na mkoa wa Morogoro, Tanga na mikoa mingine, na hivyo kuunganisha nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii itakapokamilika itachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa mazao ya misitu, mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara na shughuli za kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie kuhusu usanifu wa mradi. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ulifanyika mwaka 2014 na kampuni inayoitwa Luptan Consult Limited kwa kushirikiana na Mhandisi Consult Limited, zote zinatoka Tanzania. Hata hivyo, kutokana na muda mrefu kupita kabla ya utekelezaji wa mradi kuanza, mwaka 2019 kampuni ya HP Gulf Engineer ya Ujerumani ilipewa jukumu la kupitia na kuboresha, yani review, ule upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ambao ulishafanyika na kuandaa nyaraka za zabuni kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa barabara ya Nyamwage hadi Utete. Kazi ya kupitia upya nyaraka za usanifu ilikamilika mwaka 2020 na ilifanywa kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 1,577,500. Mheshimiwa mgeni rasmi, usanifu wa ujenzi wa barabara hii unazingatia vigezo vifuatavyo. Kutakuwa na tabaka la chini la msingi wa barabara ambayo ni subbase, hilo ni tabaka la chini. Hili litajengwa kwa kifusi cha changalawe iliyochanganywa na saruji, yani simenti, ambalo lenyewe litakuwa na unene wa milimita 150 au sentimita 15. Tabaka la juu linalofuatia baada ya hilo lililopo chini, linalofuatia linakuwa imara zaidi. Hili litajengwa kwa jiwe lililosagwa ambapo tunaita base course, na lile jiwe lililosagwa tunaita CRR au crushed rock, ambalo lenyewe litakuwa na unene wa milimita 200, ni sawa na kusema sentimita 20. Tabaka la juu baada ya hili ambalo ni imara zaidi ya lile lilotangulia au lile la kwanza, linafuatia la juu ambalo linaitwa surfacing, ambalo ndio la lami, litajengwa kwa kutumia zege la lami. Yaani kwamba badala ya zege la simenti inakuwa ni zege la lami. Simenti na lami vyote ni vitu vinavyounganisha kokoto pamoja na materials zingine. Kwa hiyo itajengwa kwa zege la lami lenye unene wa milimita 50 sawa na sentimita 5. Na upana wa barabara utakuwa ni mita 6.5, na barabara hiyo itakuwa na mabega yenye upana wa mita 1.5 kila upande. Na kwa maeneo ya mijini kama hapa mjini Utete, sehemu ile ya mabega ya barabara itakuwa na upana wa mita 2 ili kuwa na nafasi ya kutosha kwa watembea kwa miguu na waendesha baisikeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie kuhusu utekelezaji wa manunuzi wa ununuzi wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya daraja. Zabuni za ujenzi wa daraja la Mbambe zilitangazwa tarehe 8 Desemba 2022 mwaka jana na kufunguliwa tarehe 30 Desemba 2022 mwaka huo huo, na jumla ya zabuni tatu zilipokelewa na kutathminiwa, na kampuni zilizokuwa zimewasilisha zabuni zilikuwa ni kampuni tatu.
Kama ifuatavyo. Moja inaitwa Harrison and Sons Limited ya Tanzania. Ya pili ni China Railway Seventh Group Company Limited ya China ambayo sasa hii ndio ilikuja ikapata tenda ya Nyamwage Utete. Ya tatu ni kampuni inayoitwa Nyanza Roadworks Limited ya Tanzania. Baada ya kufanya tathmini, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi aliyeshinda tunzo ni kampuni ya Nyanza Roadworks Limited ya Tanzania kwa gharama ya shilingi bilioni 24 milioni 164 laki 9 na 4 na 622, na muda utakaotakiwa kukamilisha ujenzi wa daraja hilo la Mbambe kwa kampuni hii ya Nyanza Roadworks ni miezi 24, yani miaka 2 kutoka siku hii ya leo ya kusaini mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo ya kitaalamu kuhusiana na namna ujenzi utakavyokuwa wa barabara na ile daraja, sasa ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani za dhati kabisa kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa miradi hii miwili. Wakala ya barabara tutasimamia utekelezaji wa miradi hii na kuhakikisha kuwa inazingatia viwango vya kiufundi, yani technical standards, na inakamilika kwa wakati. Ninaomba tu kutoa wito kwa makandarasi waweze kufanya kazi zao kwa weledi wa hali ya juu ili kazi zote zikamilike ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango na gharama zilizopangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Utiaji saini wa mikataba hii miwili imefanyika tarehe 19 Machi mwaka 2023, wakati ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 2 madarakani. Kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS, tunaomba tutoe pongezi kubwa sana kwa rais wetu. Asante sana mama.